Wasiwasi umeibuka upya kuhusiana na jinsi watu wanavyopuuza kanuni za kudhibiti kusambaa kwa virusi vya corona, huku Inspekta mkuu wa polisi Hillary Mutyambai sasa akiwaagiza maafisa wake kuwachukulia hatua wasiozingatia sheria hizo. Aidha, onyo limetolewa kwa watu na haswa wanaokaidi kafyu iliyowekwa na serikali. Kadzo Gunga anatuarifu mengi, siku ambayo watu watatu zaidi wamefariki kutokana na COVID-19.
Kwa mtazamo wa jinsi viongozi wamekuwa wakitangamana kwenye mikutano ya kisiasa, ni wazi kwamba wengi kamwe hawajali kuwa corona bado ingalipo nchini. Kwa wanaofika kwenye mikutano hii, taswira ni dhahiri kwamba wote ni hamnazo. Hakuna umbali wa mita 1 unaozingatiwa na ni dhahiri kwamba maski zimekuwa ni kana kwamba ni za zama za kale. Ukaidi unaojitokeza kwenye vikao hivi hauna kifani. Kanuni za COVID-19 zilizowekwa na Wizara ya Afya ni kama hekaya za Abunuwasi. Agizo la Inspekta Jenerali wa Polisi Hillary Mutyambai sasa likiwa kwa makamanda wote wa polisi nchini kuhakikisha kanuni za COVID-19 zinafuatwa. Mutyambai akiwakumbusha Wakenya kuwa wanaopania kufanya mikutano ya hadhara lazima watafute kibali cha mkutano huo siku 3 kabla ya mkutano wenyewe na isiwe zaidi ya siku 14 kabla ya mkutano huo ulioratibiwa kufanyika. Wakenya ambao wamesahau kuzingatia kanuni za COVID-19 kwa kutovaa maski au kuzivaa zisivyofaa wakionywa. Wahudumu wa matatu ambao wanabeba abiria kupita kiasi pamoja na wenye mikahawa wakishauriwa kuzingatia saa za kafyu ya mwendo wa saa 4 usiku hadi saa 10 alfajiri. Haya yakijiri wakati ambapo taifa limekuwa likinakili viwango vya chini vya visa vya COVID-19 kwa majuma kadhaa sasa. Ila Wizara ya Afya imeshikilia kwamba ni sharti Wakenya waendelee kuzingatia kanuni hizo. Kwenye takwimu za leo, taifa limenakili maambukizi 104 mapya kutoka kwa sampuli 3348. Jumla ya maambukizi sasa yakiwa 102,048. Watu wengine watatu wamefariki na kujumuisha idadi ya vifo kuwa 1789. Kadzo Gunga, runinga ya Citizen, Nairobi.